Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Huu tuweke mikono pamoja, shangilia vizuri.
Amen. Tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni mlinzi wa maisha yangu, amenilinda na hata amenihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninafurahia Bwana hata kwa wakati huu ninapohudumu, ninahudumu mbele zenu na hata mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Bwana ndiyo mshuhuda wetu na ni yeye hutufundisha na hata kutupa kile ambacho tutapewa mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Nisalimie kwa mkono. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Leo nitanena kuhusu Bwana anafanya jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩareka ũndũ mwerũ. Mwathani arogocwo. Anafanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunaona kama imekamia, hata kama tumeona kama tumesombwa, lakini Bwana anafanya jambo jipya. Bwana Yesu atukuzwe, kwa maana yeye ni Mungu wa rehema na pia ni Mungu wa huruma nyingi. Jina la Yesu lipewe sifa. Hakika yeye ni mwaminifu kwa kila jambo na hata kwa kila mtu ambaye amemuumba kwa mikono yake. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ni heri tuwe waaminifu hata sisi mbele zake na tuwe watu wa kutulia mbele zake, kwa maana yeye ni Mungu wa maagano na hata hutimiza ahadi zake kwa watu wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Siku ya leo tutaona katika kitabu cha Mambo ya Waamuzi 14. Waamuzi 14. Waamuzi 14 na mstari wa ngapi? Wa 5 na wa 9. Waamuzi 14 mstari wa 5 na wa 9 hadi wa 9, 9, 5 to 9. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee 14 mstari wa 5 hadi 9.
Biblia inasema, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatoa asali mikononi mwake, akaenda mbele huko akila alipokuwa akienenda. Akawafikiria babaye na mama yake, akawapa nao wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa ameitoa hiyo asali katika mzoga wa simba.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba ati Samsoni alipata mchumba katika Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akaambia wazazi wake, na ili waende wampeleke na ili waone yule msichana ambaye amemposa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukisoma hapo mbele linasema ya kwamba ati huo ulikuwa katika mpango wa Mungu kwenda huko Timna na kupata mke, ilikuwa mpango wa Mungu, na ndiposa Mungu apeane Wafilisti katika mikono ya Samsoni. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba walipokuwa wakiteremuka wakienenda katika ile mji wa Timna, ndipo wakasikia ama Samsoni akasikia mgurumo. Bwana Yesu asifiwe.
Na akasikia ya kwamba huo sio mgurumo wa kawaida, bali huo ni mgurumo ambao ni wa simba. Bwana Yesu asifiwe. Akawawacha wazazi wake na akakimbia na ili akutane na ule mgurumo. Bwana Yesu atukuzwe. Na alipoenda mahali pale, kumbe ni simba alikuwa tayari hata yeye kumlarua na hata kumumaliza. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Samsoni, Roho wa Mungu akaingia ndani yake, na alipoingia ndani yake akashika kile kitoto cha simba ama yule simba akamrarua kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie siku hii ya leo ya kwamba Samsoni alikuwa pamoja na wazazi wake, lakini wazazi wake hawakusikia mgurumo ama hawakuelewa mgurumo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unapitia siku hii ya leo, hakuna mtu anaweza kuelewa. Bwana Yesu atukuzwe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya mũrarama ũrĩa ũragerera. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwenyewe ndio unaweza elewa ile mgurumo ambao unapitia ndani yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Samsoni aliposikia, kwa sababu yeye alikuwa mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ti andũ othe mahũragwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hata tukiwa katika hii kanisa, sio watu wote wanapataka majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatupati majaribu sawasawa na mtu mwingine. Kila mtu hupata majaribu kulingana na yeye. Mwathani arogocwo. Na aliposikia mgurumo, Mwathani arogocwo, ni kukimbia, alikimbia na ili akutane na huo mgurumo. Mwathani arogocwo. Wapendwa, sio wakati wetu wa kutorokea majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kile kimeguruma mbele yako ni lazima upambane kupigana nacho mpaka ukimalize. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa sababu wakati mgurumo unapoingia unakujaga na ili ukumalize. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati majaribu inakujaga ama inaletwa na shetani, inakujaga na ili ikumalize. Lakini katika yote Mungu anakupa nguvu, unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alipogurumiwa, ile simba ilikuwa tayari hata kumumaliza. Na wewe unapogurumiwa, kile ambacho kimekugurumia kiko tayari kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima usimame na ujipe nguvu na ili uweze kupambana na hicho ambacho kimekugurumia na ili uweze kukimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati waliteremka na hata kurudi, akasema ya kwamba na wacha niende nikaangalie kile ambacho kilinigurumia, niende nikaone ule mzoga ambao nilimaliza, ama ile simba nilimaliza. Na wakati alifika mahali pale, alikuta ya kwamba yule simba kumbe kuna nyuki zimeweka asali ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika ule mzoga. Nataka nikwambie siku hii ya leo, ate magerio maku Ngai nĩaramagarũra. Bwana Yesu asifiwe. Yale mauchungu ambazo uko naye, yale majaribu ambayo imekugurumia siku hii ya leo, nataka nikwambie Bwana anaibadilisha na inakuwa tamu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pengine inaweza kuwa ni chungu, pengine inaweza kuwa inakulilisha, pengine inaweza kuwa hata inataka kukuondoa katika mahali pako, lakini nataka nikwambie ya kwamba usimame imara na umuite Mungu kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu ndiye ako na uwezo na mamlaka ya kukupigania. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Samsoni ni kutumiwa, alitumiwa malaika, naye akamjaza nguvu akaweza kupigana na simba. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku hii ya leo nakutangazia ya kwamba kile ambacho unakutana nacho, ama ile shida ambayo uko nacho, ama ile majaribu ambayo iko mbele yako, ni Mungu ataweza kukupa nguvu na ili uweze kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Uite Mungu, usisahau na Mungu. Mwathani arogocwo. Wewe usisahau Mungu, Mungu hawezi akaacha kukuacha. Sote tumeumbwa kwa mfano wake na sisi ni chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ni kwamba kile ambacho kiliguruma ama kile ambacho kilikuja kuua kilikuwa kuua. Kuita hiyo mikono.
Mwathani arogocwo. Koguo tugeragĩrio mwaki-inĩ kana tukagererio magerio-inĩ nigetha mawega moka tukagayana na andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ti mawega moka ũkarĩa wĩ wiki, nĩ mawega moka ũkarĩa hamwe na arĩa me hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo. Hata kama hawajui kwenye umetoa. Samsoni hakuwaambia ya kwamba kile alipatana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakuonyesha, kwa sababu hata kama walipigana na simba, si ati simba haikuweza hata nayo kuamuka na hata kumchuna na makucha. Bwana Yesu asifiwe. Labda alitoka hapo akiwa ameharurua mpaka mikono, alikuwa na vilema ya simba, lakini hakuambia wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, pahali ambapo tumefika sio wakati wetu wa kwenda tukisemaga yale ambayo tunapitia. Ni wakati wetu tujue ya kwamba hiki ambacho kimekuta ni mimi nataka nipambane nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na unyamaze pahali ambapo uko, ujue ya kwamba ni Mungu tu ataweza kukusaidia na ili uweze kung'ang'ana na kile ambacho kinapigana na wewe na kukimaliza. Jina la Yesu lipewe sifa. Ingawaje haikuwagi rahisi, Mwathani arogocwo. Na pengine kwa watu wengine inakuwaga ngumu, inakuwaga si rahisi hata kuweza kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie ya kwamba wewe ndio Bwana anataka upigane. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba walikuwa pamoja njiani, Mwathani arogocwo, lakini hao hawakusikia mgurumo. Mwathani arogocwo. We na yore, unatakaga tusikie mgurumo ambao inakugurumia ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakuwajulisha wala hakuambia, na nao hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majaribu yote ambayo inakuja, sio sisi tutasikia sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe, kwa sababu wewe ndio umenyoshewa mkono, ni wewe utapatana naye, kwa sababu unajua na anajua ya kwamba ukiishika hiyo majaribu utaweza kuimagonga na hata kuimaliza na hata kuiua katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna migurumo ingine inakujaga, ingine ni ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na magonjwa ikiingia katika familia, kwa kweli hakukuwagi na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ama pengine ni mtoto wako ama mtu wa jamii yako, hakika unasikiaga ya kwamba kuna pahali ambapo nimeguswa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mgurumo ambaye Bwana ananena naye, ananena kuhusu ati ya kwamba kuna magurumo ambayo ni magonjwa. Nayo hizo magurumo lazima tuyanyamazishe katika maombi, katika kupigana na yale magonjwa na kuyashinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna migurumo ingine inakujaga ya umasikini. Mwathani agocwo. Unajaribu kung'ang'ana, unajaribu kutafuta, lakini umasikini bado unakufuata. Mwathani arogocwo. Wewe ndio utasimama na ili ung'ang'ane na huo mgurumo ambao umekufuata katika jina la Yesu Kristo, na uweze kuugonga na hata kuumaliza. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wakati utafanikiwa, hata sisi tutakula faida ambayo umepata katika ule mgurumo. Jina la Yesu lipewe sifa. Samsoni kama hangeua hiyo simba, hangepata asali. Mwathani arogocwo. Na wewe kama hutang'ang'ana na kile ambacho kinakugurumia siku hii ya leo, hautapata mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiondoka itakufuata. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba labda Samsoni alikuwa mama yake na baba yake, si neno linasema ya kwamba walikuwa wazee, hata walikuwa wamekosa mtoto. Kwa hivyo Samsoni angeweza kushika njia na kukimbia na atorokee nani? Simba. Lakini hawa wazazi wangeweza kukimbia? Angeweza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ya kwamba hawa wazazi hawataweza kukimbia, lakini mimi nikianza kukimbia nitaweza kukimbia na nitatoroka, lakini wazazi wangu watakuliwa na hii simba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha nikwambie kitu moja. Wewe umeitwa na ili uweze kuwa mlinzi ama muamuzi katika familia yenyu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mgurumo ambao umefuata familia yenyu, lakini wengine hawaoni wala hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Na ili uone huu mgurumo, ama usikie hii mgurumo, ama uone hii simba ambayo inakuja kumaliza boma yenu, lakini ni wakati wako wa kusimama na kusema ya kwamba sitawaambia hawa, kwa sababu nikiwaambia hawataweza chochote, lakini mimi ndio nitasimama mahali pangu na ili niweze kupigana hii vita na niweze kuishinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema ni sisi, sema ni mimi nimeitwa. Upigane vita zako. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akiwa pamoja na wewe, si atakusaidia? Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Samsoni ni kama wewe siku hii ya leo, kuna migurumo ya aina mbalimbali ambayo tunaishikia katika maisha yetu, lakini lazima tusimame na tujipe nguvu ya kuweza kushinda. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza kuanzia 1 hapo 6, inaongea kuhusu nini? Majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ama Petro wa kwanza 5 mstari wa hata wa 6 na 11 inasema kuhusu majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba ati silver lazima zipitishwe katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana pahali ambapo zinatolewa kuwa, yani inatolewa katika matope, lakini kwa sababu inatakikana iwe yani kitu ya dhamana, lazima ipitishwe katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati dhahabu inachimbwa haikuwa imeng'aa kama vile inaweza wekwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ipitishwe kwa moto, na ikipitishwa kwa moto inaongeza bei. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mpendwa, wakati unapitishwa kwa moto ndipo unaongeza bei ama unaongeza maarifa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo dhahabu wakati inapo kama itawekwa kwa moto, hauwezi ukaipeleka kwa soko. Bwana Yesu asifiwe. Inapelekwa kwa soko na saa zile imepitishiwa kwa moto, ndiposa ipate mtu wa kununua. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo utaiuza kulingana na vile wewe unataka, kwa sababu ni kitu kinaonekana na pia ni kitu ambacho ni kisafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunapopitishwa kwa moto, katika ule moto yaani Mungu anachunganga sisi, na ili tusikufie katika huo moto, na ili tumuletee utukufu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika kitabu ya Danieli, ni kuguza tu, ninaguza kwa sababu ya masaa yetu. Ukiona katika kitabu ya Danieli, neno la Mungu linasema ya kwamba ati Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa motoni, watu wa mji huo pamoja na ufalme walisema ya kwamba hawa tutawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa watu watatu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini walipokataa kuinamia miungu ya huko ama miungu ya mfalme, mfalme akasema ya kwamba na ule moto uongezwe mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Ati mwaki ũyũ no mwakirio maita 7. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati uliongezewa tena, tarumbeta ikapigwa, wakakataa kuinamia hii miungu. Mfalme akakasirika, watu wote wakakasirika, wakasema wachukuliwe na watupwe katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Na walipotupwa katika moto, kumbe naye Mungu alikuwa tayari, alikuwa amefika mbele yao katika ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Moto ukawa ni kama kuogelea katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walitupwa, naye Mungu alikuwa ameingia mbele. Wakati unaingia katika majaribu, Mungu huwa amefika mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ili aweze kukushikilia, aweze kukubeba, aweze kupelekana pamoja na wewe, na ili usimalizikie katika hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba walipochungulia waone yani mizoga, matieciragia atĩ megũkora andũ. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa Ya watu wa Mungu. Lakini walipochungulia waliona ya kwamba ni watu wanne. Mfalme akasema ya kwamba si tulitupa watu watatu, mbona sasa ninaona watu wanne na mmoja ni kama mfano wa, yani wa mwana wa miungu yao. Bwana Yesu asifiwe, wa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na watolewe. Wakati walitolewa, walileta utukufu katika taifa lile. Mwathani arogocwo. Na kukasemekana ya kwamba gũtikũhoywo ngai ĩngĩ tiga Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wewe katika ile moto ambao uko, katika yale majaribu ambayo unapitia, katika nyakati ambazo unapitia, kuna mahali ambapo Mungu anataka akutukuze. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anarushwa kwa moto, kuna pahali Mungu anataka ajitukuze na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hujawekwa katika moto bure, umewekwa kukiwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka ajitukuze na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Na vile uliingia kwa moto, sio hivyo utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama dhahabu ikitupwa kwa moto, si hivyo inatokaga. Hata wewe ukiingia kwa moto, si hivyo ambavyo utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka ukiwa mtu mwingine, utatoka ukiwa na ujasiri mwingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna kitu kitaumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mtu anajengaga, Mungu anajengaga ndani ya mtu akiwa katika moto. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini hakiwezi kujengwa ukiwa kama hujaingia kwa moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe mfano. Ukiakisha moto, uchukue mayai uweke kwa sufuria ikiwa na moto na ichemuke. Tena uchukue viazi, Mwathani arogocwo, uweke kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Viazi wakati ilikuwa yani hijaiva ama haijawekwa kwa moto, inakuwa ni ngumu. Mwathani arogocwo, hata huwezi ukaikula, si ndio? Inakuwaga tu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wala haina utamu. Lakini ikiingishwa kwa moto itaiva. Bwana Yesu asifiwe. Na mayai naye wakati iko bichi, wakati unapoiangusha chini hauwezi ukaokota. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mayai hutapakaa kila pahali na inamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati inapoingia kwa moto, hata ukiigongesha chini ni kukauka, inakaanga imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi ikatambaa. Hĩndĩ ĩyo na no woe na ũrĩe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haijaiva hauwezi ukachukua ukaikula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nayo viazi saa zile haikuwa kwa moto ilikuwa ngumu, lakini ikiwekwa kwa moto inakuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hiyo viazi hata mtoto mdogo ataifinya na kuibonda kwa mkono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kunyonya akichukua viazi ataifinya, ataifinya, ataiponda bila hata kutafuta kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tuko katika nyumba ya Mungu. Mwathani arogocwo. Wakati hatuko katika majaribu ama katika utoto wa kiroho, tuikaraga ta waru. Mwathani arogocwo. Na mtu asipobadilisha badilika atakaa kama ile tu viazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiendaga magerio, ndaigua magerio nĩ kũũra njũraga, ndaigua handũ hena thĩna nĩ kũũra njũraga. Unashika njia wewe, kazi yako ni kwenda kwenda kwenda, hutaki kuguswa na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kuguswa na moto, yaani unataka kukaa kama hako kaviazi tu, ukiwa mungumu. Lakini itafika siku Linasema katika kitabu cha Torati 1:28 mpaka 31. 28, 31. Somea siku. Kama Njuguna. Torati 1:28 mpaka 31. Tusomewe.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 1:28 hadi 32.
Na moja 31. Kisha 31.
Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyenyusha mioyo yetu, wakituambia, wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo, huko tumewaona Waanaki. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. 31. Na huko jangwani ulipouona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu achukuavyo mwanawe, njia yote mliyoiendea hata mkafikiria mahali hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli bado wanazunguka milima na wakiambiwa waondoke, na ili wafike kwa mahali ambapo ulinzi wao uko, wanasema tutatoka hapa tuende wapi? Na hapo hata roho zetu zimeinamishwa, roho zetu zimewekwa uoga, kwa sababu tuliambiwa ya kwamba kuko na majitu iko mahali pale, kuko na watu wako na nguvu kutuliko, kuko na miji na nyumba ambazo zimejengwa kubwa sana, hata maukuta ni marefu makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanauliza ya kwamba tutatoka hapa tuende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku hii ya leo unajiuliza ya kwamba nitatoka hapa niende wapi? Katika hii hali ambacho nini ambayo nimeikalia, nitaweza kuiondokea aje? Na pahali ambapo ninaambiwa niende, kuna majitu, kuna watu wako na nguvu, kuna watu wa kutuzuilia, kuna kuta za kutuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema katika hapo 31, ati mkumbuke wakati mlipokuwa jangwani, mlilikana rĩrĩa mũrĩ werũ-inĩ, mimi niliwachukua. Muda nisikuchukulie kama katoto kako, sijui kameenda wapi, katafute. Mimi niliwachukua kama baba vile anachukua mtoto na kumweka kifuani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendo, wakati wa majaribu kuna mahali ambapo Bwana hutubeba na anatuweka katika kifuani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ni wewe tu unatembea, lakini ni Baba ambaye amekubeba. Beba hako katoto, waonyeshe vile Baba alituchukua hata wakati tulipokuwa jangwani. Chukua tutembea nako hivi hivi. Hivyo ndivyo Bwana, wakati ulipokuwa katika majaribu, wakati ulipokuwa katika jangwa, Baba alikuchukua akakuweka katika kifuani mwake, hakukuweka chini, kwa sababu akikuweka chini hutaweza katika hii safari. Alikuweka katika kifuani mwake, akakutembea, akatembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na waiga atĩ ndũngĩhota na wĩna Ngai mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia ya kwamba tusiogope. Hawa Wanaki, hawa Waamoni, Bwana atakwisha atawaondoa. Neno la Mungu linasema ya kwamba ati nimekwisha kuwaondoa. Ana ũrehiũhĩria atĩ ndacoka nĩngũkora Anaki, kana ndathiĩ nĩngũkora Anaki, nĩngũkora Wakanani, andũ mena hinya,
Somea hapo pastor. Pastor. Kuanzia 1.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waigize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenyu wana wa watu. Uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao wataogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ati hata wakati waliambiwa ya kwamba watafika katika urithi wao, walianza kuzunguka kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Bwana anataka tuondoe ndani yetu, ukawaida wa kiroho. Mwathani arogocwo. Ati nitafanya kama vile nilifanya jana, nitanena vile nilinena jana, nitafanya kama vile nimeishi kufanya. Lakini Bwana anataka tuondoe ukawaida. Wakati walianza kutembea vile tu walianza kuzunguka, na walikuwa wamezunguka hii milima zaidi ya miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawaambia imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha kuzunguka hizi milima, imetosha. Geukeni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Geukeni sasa. Na mkafuata ile njia niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ili muweze kufika katika urithi wenyu, jina la Yesu lipewe sifa. Siku hii ya leo Bwana anataka kutuambia ya kwamba, ama Bwana anatuambia ya kwamba tugeuke. Bwana Yesu asifiwe. Tusifuate yale ambayo tumezoea kuyafuata, bali tugeuke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maombi yako geuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika imani yako geuka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Hata katika kuona kwako geuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana amesema ati atawatangulia? Hata wewe Bwana amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Vile umezoea, geuka sasa. Mwathani arogocwo. Garũrũka rĩu. Mwathani arogocwo. Garũrũka ona mathaa ma gũka kanitha. Geuka sasa, na ndiposa uone njia pahali iko. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangekataa kugeuka, Bwana hangewaonyesha njia pahali iko. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usipogeuka, Bwana hata kuonyesha njia pahali iko. Lakini ukigeuka katika imani yako, katika maono yako, katika maombi yako, katika kuamini kwako, Bwana atakuonyesha njia na atakuonyesha pahali ambapo anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waligeuka, njia ikapatikana. Mwathani arogocwo. Wakati walisikia sauti ya Bwana, njia ikapatikana. Wapendwa, wakati unaposikia sauti ya Bwana, njia itapatikana. Hata njia ya maisha yako itapatikana. Kilio chako kitafika mwisho. Utahisi kushunguka, utahisi kusema watoto wangu, utahisi kulia kwa sababu yao. Geuka sasa katika jina la Yesu Kristo. Badilisha, badilisha imani yako. Okorwo ndĩragũteithia garũrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tugarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Walitembea kama vile Musa alivyokuambia. Sasa tuondoke, tuanze kuzunguka milima tena. Lakini Bwana akaangalia, akaona hao watu wamezunguka huu mlima sana. Milima cia mathĩna, milima ya mashida, milima ya kuonewa, milima ya kuchukiwa, milima ya kukataliwa. Akaona ya kwamba hao watu wameishi katika kuzunguka huu mlima sana. Akawaambia hapana, sasa geukeni. Haleluya. Mapendo wa Mungu anasema ya kwamba wakati wa kugeuka umefika. Bwana Tupitie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na njĩra ti ĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunga, unaniambia ya kwamba nimefunga, nimeomba, lakini hii kitu haiondoki. Umekimbia Tishiba katika mlima wa Bwana umeomba, umekimbia Heaven's Gate kuomba, lakini shida bado zinakufuata. Unaenda mpaka Ukambani, Katorani, lakini shida zile tu zinakufuata. Umezunguka sana, lakini geuka. Mwathani arogocwo. Garũrũka, garũrũka, imetosha sasa. Bwana anasema imetosha. Shida zako nimeziona, sasa zimetosha. Geuka sasa mwanangu, nikuonyeshe njia ni gani katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana, hata kama utaingia kwa maombi, ambia Bwana, kwa sababu umeniambia nigeuke na nimeombea hili jambo sana, nitafanya nini? Bwana atakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ni Mungu wa rehema, ametuonea huruma, ametubeba, ametufikisha pahali ambapo ametufikisha siku hii ya leo. Kwa hivyo ni wakati wetu tusikie sauti yake na kumwambia na kusema hii ambayo inasema ya kwamba ni wakati wa kugeuka. Wacha Bwana anene ndani yako. Wacha Bwana anene maisha yako leo. Wacha Bwana anene maisha yako leo, akuambie ya kwamba utageuka uende pande gani. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipoambia na Mungu mugeuke sasa, aliambiwa mpaka njia. Mwathani arogocwo. Ona ndoririe njĩra nĩ ĩrĩkũ, atĩ tondũ Mwathani nĩ wanjĩra ngĩgarũrũke rĩ, rĩngĩ mathiaga labda walikuwa wakizunguka hiyo mlima katika mkono wa kulia, wakaambiwa geuka katika mkono wa kushoto. Hakuuliza Mungu ya kwamba kwa sababu umeniambia sasa nigeuke katika upande wa kushoto, njia ni gani? Tayari Mungu alikuwa na njia. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai ndangĩkwĩrĩra ũndũ tũhũ, eragira mũndũ ũndũ wĩho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama anakuambia imetosha, imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni majaribu amekwambia imetosha, imetosha, geuka sasa, kwa maana imetosha katika jina la Yesu Kristo. Vita ambazo tumepigana imetosha, geuka sasa na ufuate Mungu vile anavyosema katika jina la Yesu. Haleluya. Na tukimfuata Mungu hakika tutakuwa na ujasiri kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kaũkĩ gationekaga oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumenyana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumenyana. Samsoni alimenyana, alimenyana na simba, na ndipo asali ipatikane. Na wewe menyana na hiyo hali mpaka asali ipatikane, na ikipatikana utafurahia kuikula kwa sababu ni tamu, ingawaje imetoka katika kifo, ingawaje ingekuweka katika kifo, lakini asali ni tamu na itapatikana ukisimama na kumenyana na hata kuua na kumaliza kile ambacho kinakuja kukuua katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Usikubali kuuawa. Ndugetikire gukua. Mwathani arogocwo. Ndugetikire kuninwo. Ndugetikire gukua kiroho. Simama vizuri, jijaze nguvu kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama simba inasema ha, na wewe unasema yako ha, unamenyana mpaka unaiangusha na kumaliza katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana asali, dada yangu, ndugu yangu, hautaipata hivi bure tu, lakini utaipata katika kuingia na kujiachilia na kujiweka nguvu na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninaona watu wakikula asali hapa. Haleluya. Ninaona wengi wakikula asali hapa. Ingawaje kulikuwa kungumu, ingawaje mauchungu ni mengi, ingawaje vinondo wako nazo, lakini naona wakikula asali. Hawa sio wakukufa. Aya ti akũragwo nĩ mũrũthi. Ndĩrona makĩrĩa ũkĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩaharĩrĩirie, ametayarisha pahali nyuki zitakuja kujenga na ili ukule asali. Haleluya. Ndĩrahitaji mwatũ nĩ.
Nigetha njũkĩ ciũke. Lakini unahitaji Jehova, unahitaji Jehova, unahitaji Jehova, unahitaji Jehova. Umekulia sahani ya shida, umekula sahani yako ukijazaga na supu ya machozi, lakini siku hii ya leo utaweka sahani asali katika mkononi mwako. Hautalia tena, bali utasikia utamu wa asali. Haleluya! Mauchungu yote Bwana anaenda kuitoa, inonda zote Bwana anaenda kuziponya. Asali utakula. Haleluya! Na arĩa makũrigicĩirie onokorwo matiũĩ ũrutĩte, no kohi ndũrakoma toro, no kohi ũtindaga ũkĩrĩra, no kohi ũrigagwo mũtũrĩre waku wakinya kũ. Nĩ aingĩ mũno matoĩ harĩa ũragerera, ona tũtirenda kũmenya, lakini kile tunataka kujua ya kwamba asali hutakula peke yako, kwa sababu ni tamu sana, ni tamu sana. Hautainyonja peke yako, kwa sababu ninakujua vizuri. Wewe ni mkarimu, wewe ni mtu wa kupeana. Kwa hivyo wakati asali itawekwa katika mdomoni wako, ukisikia ni tamu, utapelekea hata wale ambao muko nao, ingawaje hawajui. Onokorwo matirĩ na kĩronda kĩrĩa wĩ nakĩo, no nĩ kamakaoja ũkĩ ũrĩa warũma nĩ tondũ wĩna cama, no matiũĩ harĩa umĩte. Haleluya! Kaũkĩ gatironekana o ũguo, andũ a Ngai, ũkĩ ndũronekana o ũguo. Haleluya! Lazima tujikane, lazima tuweke mambo yetu chini, na ili tuweze kung'ang'ana, kupigana na hii pisi, kupigana na hii yani simba, na tuiue, ndiposa tuweze tupata asali. Haleluya! Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Samsoni acamire ũkĩ, akĩigua wĩna cama, we nĩwe ũkambĩrĩra gũcama ũkĩ. Mwathani arogocwo. Mpendwa, simama vizuri, tafuta Mungu vizuri, kwa maana wakati asali itakuja mikononi mwako, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuonja, wewe ndio utajua utamu yake kwanza, kabla ugaie wengine, utakuwa umeionja kwanza. Kwa hivyo kila unapigana nacho, wacha kumweka Mungu wetu kando, weka Mungu wako karibu, na ili uweze kushinda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Oi, na tũtigatuĩke waru tũikio mwaki-inĩ nĩ kũmotoka tũmotokaga. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama viazi, ikiwekwa kwa moto ni kufinyika inafinyika. Heri tungekuwa mayai. Tutinona kwa tuiga bali tumewekwa katika moto, tumekuwa chakula cha watu wengi, tumelisha watu wengi. Haleluya! Utamu umesikika na watu wengi, kwa maana tumekauka, tumewekwa kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungegongeshwa wakati tulipokuwa mayai yenye ijawekwa motoni, tungegongeka. Na ni wengi aingĩ mũno magũthirio thĩ. Na Ngai endaga atĩrĩrĩ, nĩ gatumbĩ ndĩrenda gũgaikia mwaki nĩgetha gagatuĩka kĩrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wapendwa, tuwe na ujasiri na kutafuta uso wa Bwana. Huyu Mungu alimpa Samsoni ujasiri wa kumuua simba. Hata yeye siku hii ya leo, huyo Mungu ni yeye yule, na ni yeye siku ya leo, na atakupa ujasiri. Na huyu simba ambaye anaguruma katika maisha yako utaimaliza, utamkomesha, utamnyamazisha katika jina la Yesu. Wakati simba aliuawa, mgurumo ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua inakuwaga na mgurumo kali. Sisi tunaisikiaga tukiwa kwetu kwa game park. Nasikia hiyo kitu sijui kinaliaga masaa ya saa 8 hapo. Na unasikia tu hiyo ucio ni mũrũthi ũraruma. Imagine game park na pahali ambapo ninakaa, lakini unaisikia. Kwa hivyo kama iliguruma hivyo, hey, na hakusikia tondu tio marĩ morage kĩ mũrũthi. Mwathani arogocwo.
Hivyo sauti ambayo imekuja, hata kama imekuja kwa nguvu, imekuja kwako na wewe ndio unaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Si wote ambao wanasikia, sio wote ambao wanapitia kile unapitia, sio wote ambao wanagurumiwa na maisha vile unagurumiwa. Wewe tu ndio umefunguliwa macho na masikio ya kuweza kusikia mgurumo na kuweza kuona adui pahali anaingilia, na ili ukimbie uweze kumenyana naye katika jina la Yesu. Na ukisimama imara, Mungu anakupa ujasiri. Jina la Yesu lipewe sifa. Tusimame kwa miguu na ili tuweze kushukuru Bwana, kwa maana Mungu ni mwaminifu, Mungu ni Mungu mkuu, Mungu ni Mungu wetu, hata tuacha. Neno la Mungu limesema katika Torati ya kwamba msiogope, kwa maana mimi niko pamoja na nyinyi, sitawawacha. Mimi niko pamoja na nyinyi, hata kama mtapitia katika hao majitu, msiogope, kwa maana Mungu ako pamoja na nyinyi. Hata kama umewekewa ukuta mrefu na ili msiweze kupita, msiogope, Mungu ako pamoja na nyinyi, kwa maana yeye Mungu ndiye anaangushaga majitu, na pia ni yeye hubomoa maukuta ambazo zimewekwa mbele ya watu wa Mungu, na ili wasipite kuendelea mbele. Jina la Yesu lipewe sifa. Jipeleke kwa dakika moja, mwambie Bwana akusaidie, akupe nguvu, akupe uwezo wa kuweza kumenyana na hii hali ya nyakati hizi za mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kwa mdomo wako ambia Mungu jambo, kwa maana ni yeye atakushindania. Hatuna mwingine wa kutupigania.